Na mwili Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kaskazini, wazalendo wawasambaratisha magaidi wa M23 huko maeneo ya Katolo. Kigali, Rwanda yataka kuwapeleka raia 100,000 wa Tutsi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uvira, kamanda mmoja wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC akimbia na mishahara ya wanajeshi. Na huko unasikiliza matangazo yetu ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea B1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio ambayo yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Wazalendo wawasambaratisha magaidi wa M23 huko maeneo ya Katolo. Baada ya mapigano makali yaliyofanyika huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya Rutshuru, ambako wazalendo wazashu wanaendeleza ubabe kwa kuwatwanga magaidi wa M23. Mapigano hayo ambayo yamefanyika maeneo ya Katolo pamoja na maeneo mengine, wazalendo wamefanikiwa kuteka ngome ambayo ilikuwa inamilikiwa na magaidi wa M23.
Na bado batakimbia. Njoo hapa, njoo defense hii, defense hii bashenda jivicha mupori, me banajenga kabisa. Njoo defense ya wale bajoi yango wana tositobeti bango bakimi na biloko nyonso batiki yango na defense. Tala basardine bayonini eloko nyonso batiki yango kaka bamoni moto. Tala yao defense yango oyo. Ende mzee. Defense joi jo hapa apeselese ya Bwito ile tuko pamoja na basoda, tuko pamoja na basoda ya General Domi CMC ya General Domi, tuko nabo kabisa, wanajipanga imara. Ndio tuko na basoda yetu kabisa ya kwa mzee General Domi na Colonel Fimbo, komanda secteur ya mouvement APCLS Axe Bwito. Jo hapa kasi basoda wako pale wanajitumainia. Okay. Bye. Sia. Pale kabisa.
Mkipenda tushuke, mimi kwa shule mimi napatiwa ordre. Tushuke.
Tafika na Kashalira.
Njoo hivi eh.
Oh, na vitu bana tunatosha mu defense. Wanakimbia.
Kapasi.
Oh, adui ana bahati we. Anajiuliza. Ona sasa.
Na sie wote mtukamate hapa kwanza, huyu ndio maana mwenyewe shafika mdifense kwa mara kwa
Ona. Masake de cuissage banatupa.
wewe kamata kwanza waone kama majeshi isha nani.
Matela wanatupa. Vitu yote banatupa.
Ndio vitu banatupa, angalia basoda bashakamata. Bashajipanga imara. Bashajipanga kabisa, adui anakimbia. Tutamfuatilia mpaka atajiuliza kilimuletaka Mkongo. Ndio huyu Mutusi. Lelo amone pasi. Lelo Mutusi amoni pasi. Azuie shek.
Nani msongeza runguza nani? Watoja kutwika defense. Oreke nako turi nyanzi. Kwa turi banyiri gihugu. Ninde bivuze? Nani mwenyewe anasema?
Sasa kulunguza defense mnatokea mnakuwa kompora.
Afande, hatuko babandi. Hii makombora tunaweza ipiga hivi.
Adui ana
Basi piga humu kombora. Barunguza na moto. Yapate. Kama tutafika humu chini tutakwenda zitupia mwa ile mwingine hivi. Hizi si bomba zetu hizi. Kadogari.
Kabisa. Adui anakimbia. Hapa tuko mu defense. Yende T3 secteur Axe Bwito mouvement PCLS. Yende T3 Colonel Fimbo. Na observance na ye bokomona ye. Ozotala ba petit baza chonjo. Ozotala ba petit wana. Bango nde babeti munguna hawa na defense ya Katolo. Bango wana. Otala ba petit ya mokuse. Kanda baza na kanda danger. Tala ba petit. Bango wana. Bango wana. Na mie ni kwe mwa.
Sasa hatutafika huku chini afande.
Oyo nde komanda secteur ya Sego ya Axe Bwito, komanda secteur ya Colonel Fimbo, kombo na ye Jaguar.
Mimi tutoke humu katikati ya hii madefense na kompora unaweza itega inakulumiza huko. Na huko na gombana na
Tukirudi ndani ya mji wa Goma, magaidi wa M23 wanawataka viongozi wote wa dini hii siku ya tarehe 18 ya Jumapili asubuhi, viongozi hao kuweza kuwakusanya waumini wao kwenye uwanja wa mpira wa Unité ili waweze kufanya sala ya pamoja, huku wakidai kwamba wanakwenda kumaliza vita. Hili swala lina maana gani? Huyu hapa mmoja kati ya wachambuzi wa Baraka1 TV akizungumzia mchakato huo wa magaidi wa M23 kualika raia na viongozi wa dini kwenye uwanja wa mpira ili kufanya sala ya pamoja na wasisahau kuja na sadaka zao.
Zia kukanisa panasema dimanche hakuna kukusanyika. M23 na invite kila yoyote mwenye anajua ni pastere ifaa kuye na bakristo bake ku Stade de l'Unité. Juu ya nini sasa? Juu ya kukuya seme kushukuru Mungu gisi vita imeisha. Juu vile kila yoyote akuye na bakristo bake kusikuwa kukusanyikia mukanisa. Kila yoyote akuye na bakristo bake, kisha tuingie ku Stade de l'Unité. Juu vile si kila mutu akuye na sadaka ya kushukuru Mungu gisi vita imeisha.
Uko nasikia ndugu yangu, maana yake aba ndugu balikuyaka na ambition bamalize bakongomani, bamalize batu ya Kongo. Sasa wakongomani nabo akili zabo pamoja na kuwa akili ziko sawa, ni bunga njo balitiaka mukichwa. Unaweza shtuka bachungaji banakusanya bakristo banabapeleka kule, ha? Bako banatafuta basoda bakubeba mumapori, kisha bakristo nabo babebe batu baimbaji baende kule baone bajene bako bangapi benye bataimba mule mwa ile mikutano. Vraiment Mungu asaidie Kongo tu, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kama Mnyarwanda anakamataka mkongomani sawa nini, kama ni kidudu, kama ni siafu, kama namutiaka kuvalere gani, njo maana banapenda kuchezesha bakongomani mpaka kiasi hiki. Mi siyaelewaka Papa Rajab, mi siyaelewaka ndugu yangu, aseme makanisa yote ya vile ya Goma baende bakusanyikie mu Stade de l'Unité, baende bakusanyike na bale ba criminels, bale bauaji benye bako bana violer banamuke.
Kusudi bajue effectif yenye iko muvile ya Goma yenye bataéliminer. Sasa pamoja na kushangaa na kujiuliza, bana baitia nini? Bana baitia nini? Mbona serikali, hakuna serikali yenye lishakaitisha kanisa aseme baende bakusanyikie muma Teresa Kabumbu? Hakuna serikali lishaka vifanya. Hakuna serikali yenye lishaka funga kanisa, sababu serikali iko serikali, lakini haiko yulu ya Mungu. Hii vitu vraiment, ndugu, nini tuko tunalumia sana kuona Kongo inakuwa kwa hii hali mpaka kwa hii kiwango, tuko tunalumia sana. Bale batu banaitia population ya Goma nini? Banabaitia nini? Banaita kanisa kome banani, kome ba Kristo, kome bachungaji, kome banani, kome ba apôtre.
Na baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya mji wa Goma, na moja kwa moja tuingie huko maeneo ya Rwanda ndani ya jiji la Kigali, ambako serikali ya Kigali yataka kuwapeleka raia zaidi ya 100,000 wa Kitusi kuwaingiza nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Kigali chini ya utawala wa Bwana Paul Kagame imepania kuwarudisha wakimbizi zaidi ya 100,000 wa Kitusi ambao inadai kwamba ni wakimbizi kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na raia hao wenye asili ya Kitusi watarudishwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo ambako kunamilikiwa na magaidi wa M23. Vyanzo vya habari kutoka katika muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF vinasema kwamba kitengo cha kwanza kitatumwa watu zaidi ya 100,000 ambao ni asili ya Kitusi kuingia maeneo ya tarafa ya Masisi, Rutshuru pamoja na Nyiragongo na ndani ya mji wa Goma. Kisha baadaye vikosi vingine pia vya raia wa Kitusi watatumwa katika maeneo mengine yote ambayo yanamilikiwa na magaidi wa M23 upande wa Kivu ya Kusini, Minova, Bukavu pamoja na sehemu zingine. Imekuwa sio mara ya kwanza serikali ya Rwanda kudai kwamba ina wakimbizi zaidi ya 100,000 wa Kikongomani ambao wanaishi nchini Rwanda, na hivyo kusema huu ndio wakati sahihi wa wao kuweza kuwarudisha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Na huku anaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko tarehe 18 za mwezi wa 5 2025. Majira ni saa 12 za asubuhi, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Kizabe Ayeba, Ejide Kizenga Tembele pamoja na King Sele the Only One King wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na pia unafuatilia matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Central pamoja na East Africa, South Africa, Australia, USA, Europe kupitia Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuingie jimboni Kivu ya Kusini ndani ya jiji la Uvira ambako kamanda mmoja wa FARDC akwepa na mishahara ya wanajeshi. Jeshi la Taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC lipo kwenye msako wa kumtafuta Luteni Kanali Delphin Nkulu ambaye anasadikika kuweza kukimbia na pesa za kikosi cha 11 cha brigedi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC mkoani Kivu ya Kusini ndani ya jiji la Uvira. Ujumbe mmoja wa kiserikali wa Telegram uliweza kusainiwa na Kanali Bayomba Mahamba Bams Joseph, kamanda wa brigedi hiyo, ambaye ametaka vikosi vya usalama na ulinzi haraka iwezekanavyo viweze kumtafuta kamanda huyo ambaye inasemekana ametoroka na mkwanja wa wanajeshi ambao ulikuwa ni kwa ajili ya mishahara yao. Barua hiyo hiyo inawataka vikosi vya ulinzi na usalama kufanya haraka iwezekanavyo ili kamanda huyo aweze kukamatwa kabla hajakimbia na kutokomea. Inasemekana atakuwa amekimbilia upande wa magaidi wa M23. Na hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa asubuhi hii ya leo ya tarehe 18 za mwezi wa 5 2025, saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Na hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga kwa asubuhi ya leo. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 kwa habari zingine za moto kutoka Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga, the one and only town DJP.